Bila shaka ukisikia kwamba Young Killer anaachia kazi, unakuwa umejipanga kupokea kazi ya moto ama kazi inakuwa ni kubwa kweli kweli. Sasa Young Killer ametuambia kwamba kuna kazi mpya inakuja, na kiukweli yeye mwenyewe anasema hii ni moja kati ya kazi bora katika zile bora ambazo pengine alishawahi kuzifanya. Sasa Msodoki ameshare video ikimwonyesha akiwa studio. Hapa ni katika maandalizi ya kuandaa kazi yake, lakini pia ameweka na baadhi ya picha zake katika hii posti ambapo tunamwona hapa akiwa studio. Baada ya kuweka posti hii kwenye caption, Young Killer ameandika "Welcome November, we are ready for our dreams come true. Actual, this is one of the best of the best projects, trust me." So unaona hapo ameanza kwanza kwa kukaribisha mwezi Novemba, alafu akaandika tu hapa tuko tayari kwa ndoto zetu kuwa kweli. Unaona, na anasema hii ni miongoni mwa kazi bora katika zile ambazo bora pengine ambazo aliwahi kuzifanya. Bila shaka naamini hii itakuwa ni kazi kubwa. Hatujui itakuwa ni kazi gani, kolabo labda au iko peke yake, na kwa nini pengine Young Killer hii kazi ameiaminia sana. Kuna nini katika kazi hii? Kuna siri gani? Hatuwezi kuelewa. Kikubwa tu ni kusubiria mpaka pale atakapoitoa, tutajua ukubwa wa kazi hii ukoje. Niambie ni kwa kiasi gani pengine ulimiss Young Killer. So kazi mpya na ya moto inakuja soon, jiandae.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah.
Mtaalamu ni nyonga.
So mchezo.
Mtaalamu ni nyonga.
So mchezo.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.